Ya lile daraja. Shanaelewa, niko juu ya daraja. Yeye namuona huyo kapotea. Ghafla nataka sasa nitembee kwenye ile daraja. Naona kabisa uwazi huu ni mdogo, lakini nainua mguu wangu wa kulia, sehemu ya kwanza nimefanikiwa, nikapita. Sehemu ya pili nikatembea nikatembea kuko kawaida, nikakuta tena ule uwazi. Ile nataka niinue mguu wa kulia, ule uwazi ukazidi kuwa mkubwa kiasi kwamba yani ile hatua yangu mimi ya binadamu, yani niinue mguu wangu mimi nipite kwenye ule uwazi, ilishindikana.
Yaani uwazi kwamba ile kupiga hatua moja kwenda sehemu nyingine,
Kwa sababu ule uwazi ukawa unatanuka, unazidi kujitanua, unakuwa mrefu tofauti na mimi.
yaani labda uruke.
Hata ningesema nifanyeje niruke singeweza. Basi ghafla naona mabouncer watatu wanapiga makofi, yani kama hongera ile. Wanapiga makofi, wanapiga makofi, yani kama wanataka kunisaidia. Ndugu mtangazaji, pale mimi nikashtuka. Shanaelewa, nikashtuka pale. Kushtuka, asubuhi nikaenda tena kwa yule mtaalamu, nikamhadisia kama hivyo ninavyohadisia. Akasema sasa, ndo akaniambia kwamba hiyo ni makusudi yao, walitaka udumbukie ndo upotee sasa. Ushukuru Mungu na hivyo unavyoombaomba Mungu ndo bahati yako. Basi tukakaa hivyo hivyo, maisha yanaendelea. Katika kukaa nikaanza tena kuumwa tumbo siku hiyo. Ndani ya kuumwa tumbo mimi nikawa nalalamika, nifanya ibada, mbona mimi nateseka hivi Mungu sijui nini, huku mara naona kana nanyonyesha watoto, huku mara watoto wenyewe mimi siwaoni, huku nanyonyesha watoto. Hivi watoto hao watoto wa wapi? Mbona siwafahamu? He. Hapo hapo nilipomaliza tu kuongea ongea maneno yangu hayo, nikapitwa na usingizi ndugu mtangazaji. Mchana jua linawaka. Nikajikuta niko kwenye nyumba moja kali sana. Yaani simenti inang'aa. Ghafla nashtukia mtu anaingia, mwanaume na mtoto. Huyo mtoto ni wa kike, amevaa sketi zina rangi zote unazojua wewe za duniani. Ndio yani maua ya ile sketi. Rangi nyingi tofauti tofauti. Yule mtoto alikuwa kashika kitu cheupe mkononi kama kijikaratasi. Akafika tu nikamua, wao mwanangu, naye anachekelea mama. Yule bwana kasimama, kaweka mikono yake nyuma kama kawaida.
Yule yule mwenye ndevu mbili
Yule mwana kuweka mikono nyuma, mimi nakimbilia kibao kigoda ni cha kukalia, namwekea kile, nikimwekea anakisogeza. Nakichukua namsogezea tena, nakisogeza yule jamaa ili akae.
unamsogezea huyo jamaa ama au yule mtoto?
Yule mtoto kanikumbatia, akanikabidhisha hicho kikaratasi. Aliponikabidhi na nachukua kigoda nimwekee baba akae. Kile nikimsogezea naye anakitoa, anakisogeza kwingine mara tatu. Nikaja nikashtuka kwenye ndoto yangu ile. Ndio nikasema, kumbe mtoto nilikuwa najiuliza sijui wa kike sijui wa kiume, kumbe ni mwanamke. Ehe, ndio nikashtuka nikasema, kwa hiyo nikitaka labda kumuona tena huyo binti ndo kama hivyo, nikae niombe labda nilalamike, anakuja kwa staili hiyo.
Okay.
Yaani anakuja kama binadamu na yule mwanaume kama binadamu wa kawaida. Ndo anakuja namuona. Basi nimekaa kaa nikaanza kuumwa mguu wa kushoto. Nilivyoumwa mguu wa kushoto najikuta natembea kabisa barabarani, watu wengi, na nina blouse yangu moja ya njano lakini kama dhahabu. Yaani inang'aa kama dhahabu, uvae mchana usiku. Blouse tu cha simple, ehe. Sasa wakati napita akanipita binti. Kama alitaka kunigusa hivi bega. Mimi nalalamika mguu natembea, wenzangu wote wananipita. Mguu unaniuma sana mpaka moyo unauma naenda naongea. Basi yule binti alivyonipita mimi nikashtuka, roho kabisa imepasuka pa. Nikasema mbona mtoto kavaa blouse yangu kaipata wapi? Yaani ni vile vile.
Yaani ile ile yako.
Ile ile ya kwangu vile vile. Na hiyo blouse ninavyokuambia ni kuna binti nilimgaiaga baada ya matukio yote hayo. Basi wakanipita wote. Sasa mimi nilipofika mbele, kwa sababu mguu unaniuma sana, kwenye kona nikakuta nyumba ina kibaraza. Nikainua ule mguu wangu ndugu mtangazaji, nikausimamisha kwenye kile kibaraza na ushika. Hey, ghafla mtoto sikageuka, kanaona nimesimama akarudi nyuma. Kurudi nyuma akanishika pale pale panaponiuma, kaushika ule mguu kama mara tatu. Sijaumwa tena huo mguu mpaka leo ninavyokuambia ndugu mtangazaji.
Aise.
Sijaumwa tena hilo goti.
Yaani hiyo issue imekutokea kwenye ndoto, lakini baada ya kuamka ukawa mzima.
Yaani mpaka leo mguu haunisumbui, haujaniuma toka ile binti alivyonishika usingizini. Alivyoushika ule mguu, sio alikuwa anauombea, sio anafanyaje, anajua mwenyewe.
Basi nikaa nakaa mwenyewe hivyo hivyo, ndoto haziniishi. Mara naota naenda kwa Sonara, naonyeshwa pete hii, mara jiwe hili, mara najikuta nikiingia nikiuliza pete fulani naambiwa hakuna, mara zinadondoka zile nani zile kitu za kuweka kule. Yani nikawa maisha yangu ni kuota kwenda kwa Sonara, mara kufanya hivi, ndio hivyo hivyo ikaendelea. Lile tumbo likanianza tena likauma.
Nikukatishe kidogo kabla hujaendelea na kuumwa na hilo tumbo. Ulisema ulikuwa unaishi na mume wako ama mwanaume.
Baba watoto.
Hakukuwa na changamoto zozote na huyo mwanaume ambaye ulikuwa unaishi naye wakati huo ambapo wewe unapitia changamoto hizi za kiroho katika mwanaume huyu wa kawaida? Sasa hakukuwa na changamoto zozote kwake ama kwenu kwa pamoja?
Yani huyo mwanaume wa kibinadamu, yani ndo nakwambia tunagombana kila siku mpaka kesho kutwa. Yani ukiwa na roho ndogo unasema mimi ngoja nirudi kwetu. Ushanielewa? Yani kila siku, yani kitu si kitu, bonge ya ugomvi, neno si neno. Yani mtu unakaa kwa sababu gani? Yani mpaka hivi sababu nini? Kwa sielewi sababu nini. Kumbe sababu ni huyo huyo mwanaume ambaye wa kijini.
Okay, tumbo likaanza kuuma tena.
Basi tumbo likaanza kuniuma, tumbo limeniuma. Usiku nashtukia nanyonyesha toto jeusi hilo mtangazaji, zito.
Yule mara kwanza hakuwa mweusi.
Mbona? Yule alikuwa tu wa kawaida. Jamani, mtoto mzito. Nikamnyonyesha mpaka asubuhi, naangalia maziwa yangu yako vile vile ametoka kunyonywa sasa hivi. Basi nikawa najilalamisha tu hivyo hivyo, najilalamisha, mbona mtoto mwenyewe simuone? Nikaja kumuona katika mazingira hayo ya kuletewa usiku, ndo nikajua. Nikamwambia tu mamangu, kuna siku mimi nilienda mkoani huko kutembea, ndio hilo tumbo liliniuma huko, lakini usiku nimenyonyesha 1 2 3. Akaniambia sasa mauzauza gani? Mimi hata sielewi. Lakini ndugu mtangazaji, huyu mwanaume naweza nikawa niko mjini nafanya tu shughuli zangu, nikawa namuona huyu anakuja nyumbani kwetu anaingia ndani, lakini hamuoni mtu yoyote. Mimi niko mbali, lakini naona yule anaingia ndani.
Sasa hii sio kindoto, maanake ni live.
Yaani nipo tu mwenyewe na shughuli zangu, lakini nikikaa hivi nikizubaa namuona yule, na anapenda kuvaa t-shirt la pinki. Ehe, namuona yule. Sasa siku hiyo tena natoka zangu naenda kwa yule dada wa mara kwanza, yule mganga. Yule jamaa nikakutana naye. Kutana naye kapita daladala. Akaniuliza kwanza unaenda wapi? Nikamwambia naenda kwa yule dada wa siku ile pale. Ah, tupande basi gari hii hapa. Nikamwambia hapana, imejaa. Ingia gari hiyo hiyo. Nimeingia ile gari imejaa siti zote, mtangazaji. Tumesimama. Sasa ndani ya kusimama, sio unajua kusimama, lazima mtu ulalie siti hii kwa kuchoka, uweke mkono hivi. Sasa mimi nina tabia nikishasimama vile natizama wale watu waliokaa kwanza kwenye siti. Siti ile nasimama mimi kama ya pili ya tatu, nashangaa wote wanatuangalia sisi. Haswa yule mwanaume wanamtizama kisi. Sasa yule mwanaume nilokuwa naye hajasimama kama tulivyosimama sisi. Yeye kasimama kailalia ile siti pale juu, shingo yake kama anataka kuitoa nje ya daladala dirishani. Yule bwana hakutizami jicho hivi, hakutizami. Yaani mimi nilikuwa najitahidi nimtizame macho angalau tukutane uso kwa uso, lakini siwezi. Nikaja kumbahatisha kwa pembeni ya uso wake, ndio nikaona jicho lake linaelea hivi kama kwenye maji. Yaani jicho linacheza, ni kama kitu kinazunguka hivi. Nikashangaa mbona huyu yuko hivi na watu mbona wanamwangalia sana. Katika konda, sogea huko, sogea huko. Tukasogea tukagusana mkono wangu na wake. Nilipigwa shoti mtangazaji,
Baada ya kugusana naye tu.
kugusana naye mkono kwa mkono. Yaani hiyo live sio kwamba nini, yani ndo hivi, yani live sio ndoto. Yaani hapo tu niko naye uso kwa uso tunaenda hiyo sehemu. Nilipigwa shoti live kabisa.
Yaani ni kama hizi shoti hizi za umeme yani.
Yaani kama shoti ya umeme, yani mpaka nilishtuka na wale waliokuwa wanamshangaa walizidi kushangaa. Nikazidi kujisogeza sogeza pembeni ili mradi tu safari ifike tuteremke. Kweli tukaenda mpaka kule. Kufika pale hodi karibu, nikawasalimia. Bahati nzuri sasa tulivyofika pale, dada akawa mume wake yupo, kamsalimia sale mume akawa anamhoji yule kaka. Sasa mimi niko zangu ofisini kwa yule dada, kaka sebuleni. Kwani mwenzetu unaitwa nani? Ah, mimi naitwa Samueli. Samueli, Samueli wa nani? Samueli fulani. Unatokea wapi? Mimi natokea Bomba Mbili. Mara aseme natokea Mwanza.
Mara si unakaa Arusha, yani kabadilisha, yani kama mtu ambaye kachanganyikiwa, hajaongea neno zuri hata moja lilokuwa la ukweli.
Yaani kama anaweweseka hivi. Kueleweka.
Sasa yule baba nani mume wa yule dada akaingia kule ofisi, kaniambia wewe umekuja na nani, mbona tunamuuliza hivi anajibu hivi, ukimuuliza hichi. Yule dada akaniangalia akanyamaza. Baadaye ndo akasema huyo mtu wake huyo ndo mume wake huyo, huyo ni jini huyo. Yule kaka akaaga akaondoka. Basi ndo toka siku hizo mimi nipo simuoni kama mwanzo, kama ile mara ya kwanza nilikuwa namuonaona, lakini kwa yupo yupo. Nikiuliza kwa wenzetu wenye kutizama, anambia huyu hawezi kukuacha tena, ana familia yake.
Yaani ana familia na wewe.
Ana familia na mimi, na huko aliko pia ana mke. Kwa hiyo ukiona kwako humuonioni, ujue yuko huko kwa mkewe.
Okay.
Lakini wewe hutoolewa na mwanaume yoyote wa kibinadamu hapo ulipo, na hutozaa kwa sababu ushazaa na yeye. Na kweli ukiangalia, ndugu mtangazaji, dalili zote unazipata. Unaweza kukaa miezi mitatu minne usione siku zako, ukajua hapa sasa nina mimba, lakini hakuna mimba. Shaona?
Okay.
Na hiyo hali ilikuwa inanisumbua sana sana. Na hiyo hali ya kusema kwamba saa hizi uko na labda na mwanaume, kujihisi na mwanaume hata kwenye daladala, mtangazaji.
Yaani umekaa kwenye daladala unajihisi wapi?
Yaani umekaa kwenye daladala na watu kibao, lakini wewe unajikuta kama upo kitandani.
Muda huo unakuwa umelala hapo ama hata umekaa kawaida tu?
Yaani umekaa kama kawaida tu, lakini una zile hisia zinakujia na kila kitu pale pale. Sio kwenye daladala. So nikisema labda nitoke hivi na wanawake wenzangu nipige stori hapo nje, tumekaa wawili watatu, mimi vile vile hisia zangu ndo hizo hizo. Yaani maisha yangu yote.
Sasa katika muda ambao huo ambao ulikuwa unasema labda unashika ujauzito wake, japokuwa mwenyewe ulikuwa hujui kwamba hapa muda huu nina ujauzito ama la, ilikuwa inachukua muda gani mpaka kufikia hatua ambayo sasa unajifungua?
Najifungua.
Ni miezi 9 kama kawaida ama ni muda gani?
Hapana, miezi 9 haifiki. Yaani si kama hivi sijaona siku, mwezi wa kwanza una mbona sijaona siku zangu. Utakaa mwezi wa pili, mbona sijaona. Yaani nina tabia au ipo hiyo tabia. Yaani kama ukijihisi kwamba hujaona mwezi wa kwanza wa pili, yaani unyamaze tu, lakini ukimhadisia tu mtu, hey, mwenzenu sijaona siku zangu huu mwezi wa tatu. Yaani ni usiku huo huo lazima ubleed. Yaani usiku huo huo lazima uzione.
Yaani kosa ni kutaja kumhadisia mtu.
Kosa tu kutaja kwamba hey, mwenzenu mimi sijaona hivi hivi mpaka leo. Yaani lazima niingie katika siku zangu. Ndio hivyo. Basi ndo maisha yangu, nimepitia hayo changamoto mpaka kesho. Na nikiambiwa labda kuna mtaalamu pale anasaidia, nikienda na kama kuna mtu kaniambia niende, huyo mtu atapata changamoto ya hapa na pale, hatonifuata tena, hatakuwa na story na mimi. Na hapo kwa huyo mtaalamu nikienda, sirudi tena kwenda. Kwamba eti nimeambiwa huyo anasaidia, lakini kwangu mimi hapana, mpaka kesho kutwa.
Kuna mtaalamu ambaye labda uliwahi kwenda akapata changamoto kupitia huyo, aidha madhara yoyote ama kitu chochote?
Yaani nimeshaenda kama kwa watatu. Wa kwanza ndo yule dada ambaye alifuatwa, alipewa tunda, akaambiwa asinisaidie.
Ilikuwaje? Okay.
Ehe, na kweli hakunisaidia. Haya, nikaenda kwa mwingine, yani huyo mpaka nimeuza mpaka na nyumba yangu Pagale. Akaniambia mimi nitakusaidia ndugu yangu, haina shida. Lakini hakunisaidia. Nikapelekwa tena kwa baba kama wawili. Wa kwanza nilipofika tu kanisalimia, akaniangalia, akaniambia, wewe mimi sikufichi, mimi sikuwezi. Yaani sikuwezi kabisa kukusaidia. Nakwambia ukweli, usije ukapoteza muda wako na nauli kuja huku. Na nikishasema nimeanza kwenda kwa wataalamu, ndugu mtangazaji, hata nauli na kama nitapata ya kuendea, ujue ndio ya kuendea na ya kurudi atanipa huyo huyo mtaalamu, na kuwa sina hata mia. Na kama kuna mtu ananisaidia, labda ndo huyo baba watoto, tunakula tunashiba. Nikianza kuanza kumuelekeza kwamba mimi nateseka hivi hivi, labda nishakuhadisia, mbona hutaki hata kunisaidia? Hiyo shilingi 5,000 ataitafuta. Hata ile nauli kunipa 2,000 labda niende kwenye hizo tiba, ataitafuta.
I see.
Yaani hela inakata kabisa kabisa. Basi nishajishukulia Mungu, nimekaa sasa natizama. Nishaenda makanisani, nishaenda kanisani.
Ushawahi kwenda kanisani? Ilikuwaje hiyo? Mchungaji alifanyaje ama ilikuwa vipi?
Nikishafika kanisani pale, mimi kama mimi kwanza nadondoka.
Basi nitapepewa hapo, nitasogezwa pembeni, nafanya kuhadisiwa, bwana ulidondoka, ulipepewa, ulitiwa maji, sijui nini. Ndio maisha yangu. Nilidumu kanisani kama mwezi mzima hivi, lakini mafanikio sikupata.
Na ukienda kanisani labda hao viongozi wa kanisani, mfano mchungaji anakuwa anakuambia kitu gani?
Ananiambia tu nitakusaidia, umefika hapa kwenye maombi, kazana kwenye maombi, utapona, yote yataisha. Labda kama nilikuwa kwenye nyumba fulani nimepanga, ananiambia kwenye hiyo nyumba toka, hamia upande fulani, nenda nyumba, nenda sehemu nyingine. Labda hali yako itakuwa sawa. Nishafanya hivyo kuhama, lakini hakuna mafanikio mtangazaji mpaka leo.
Kwa hiyo yani bado changamoto hizo zinaendelea, hujapata ufumbuzi.
Changamoto sijapata jibu, kanisani nimeacha kwenda na kwa wataalamu pia nimeacha kwenda. Lakini ninavyokuambia, nimeacha kwenda na maisha yangu ambayo nilikuwa nafanya kazi nimeacha, nipo tu nyumbani. Lakini ndani ya nyumbani sina pesa. Lakini nikikaa nikisema, jamani mbona sina pesa, natamani hata kupata kigauni kipya labda, na labda nivae kiatu kizuri. Ndugu mtangazaji, naweza nikawa nimelala hapo, naweza nikainuka labda napita pita hivi madukani, nitaona duka natamani kile, nikiingia hapo nikishashika ile nimeitamani, sina hela, labda narudi, nitarudi nyumbani siku ya kwanza ya pili, ile nguo lazima nikaichukue. Tena sio moja, sijawahi kununua gauni moja ikienda dukani. Kuanzia tatu, yani nashangaa tu, napata tu hela.
Yani ila zinakuja tu.
Nashangaa hata kama kitu kikiuzwa 50,000, siwezi kununua kwa 50,000. Simu za touch hizi nikisema niende kununua simu, na kweli na simu fulani na 50 mkononi, na najua kabisa sitopata simu ile ya bei. Lakini nikishafika dukani pale, natoka nyumbani nalalamika, hivi 50 simu naenda kupata viswaswadu sasa. Potelea mbali, acha nikanunue tu kiswaswadu. Lakini nilipofika pale dukani nitauliza, naanza kushika tachi, nauliza, jamani vipi, bei gani? Dada lete 300,000, lete 200,000. Ghafla ile duka hata kama ndo nilikuwa nimeanza kufika mimi, hamna wateja. Watatokea wateja hapo zaidi ya hata 10 hata 5. Kwa yule muuzaji, hata wahudumia wale wawili watatu watageuka kwangu, dada lete hiyo hela, mbona umesimama? Nampa hela, nashtuka.
Hiyo 50 yako.
Hiyo ya 50 nikishampa anachukua ile simu ambayo nilishashika labda mara kwanza ya pili, nimechagua chagua nimeangalia, ndo nitafungashiwa hiyo hiyo mtangazaji. Sasa roho inaniuma. Mimi nakuwa naiba, nafanya mbona sielewi, hela hairuhusu ile kile kitu. Lakini najikuta ndo nimepewa hiyo. Kwenye daladala nasononeka, nageuka labda yule dada atanifuata. Labda yani hivyo nishafanya hivyo karibu hata mara tatu mara nne. Najikuta nafanya hivyo. Sana kwa saa nyingine naogopa hata kwenda dukani.
Watu wakakushtukia siku moja.
Alokuwa nyuma yangu nani? Naogopa basi nikapigwa huku dada huyu mwizi au huyu mama vipi? Basi ndo hivyo. Kwa hiyo bado hiyo hali ya kupata vitu tu kiholela holela bado inaendelea. Nikisema labda namu ya viatu nimeingia duka hili, basi duka hilo hilo nitavipata mpaka hamu yangu iishe. Nikisema nataka kuvaa kitenge nitavaa hata doti 10 5. Hivyo hivyo ndo maisha, yani ndo maisha yangu lobaki. Anaonitunza, anaonilea simjui nani.
Yaani una dankia
Na huyo mwanaume ambaye naishi naye baba watoto hata siku moja hajawahi kusema kwamba kanga hii hapa mke wangu hata ya 5,000 uvae, hakuna. Gauni labda hii hakuna. Yaani maisha yangu nipo kama jike dume na sifanyi biashara yoyote, sifanyi kazi yoyote.
na maisha yanaenda.
Na anaenda hata huyo mwanamume anayefanya kazini, mke na mume haoni ndani. Ndio maisha yangu.
Haijafika hatua labda ukakubali ukasema acha tu bwana, mimi niishi naye tu huyo mwanaume wa jini, kwa sababu hivyo, kwa sababu kutoka haiwezekani, basi tu ukubali maisha hayo.
Sasa ndio maana sehemu nyingi hata nikipita kwa marafiki zangu nikimpa mtu storia, yani ndio ingekuwa mimi ningekubali tu. Lakini sasa utakubali kitu ambacho ukioni mara kwa mara, uso kwa uso. Mimi siku moja nimekaa nimeumia nikasema bwana, kama wewe ni jini kweli, mimi sitaki unijie kama jini, uje kama binadamu basi na mimi nisiogope. Kweli ikawa hivyo. Lakini kuna kipindi nilimpataga mtu ustazi alinipa vikaratasi vimeandikwa maneno ya Mungu Qur'an, nikachoma. Nikisema nikiambiwa vya siku 7, mimi sifiki siku 7, nachoma kama 4 5, naanza kuona siku zangu. Basi mimi nikasema hizi nachoma, nazimaliza hivyo na siku zangu. Siku nikamwona yule bwana amekasirika, kaja na mtoto kama sokwe, mtangazaji.
Sokwe.
Sokwe unaomjua wewe, wale wanyama sokwe. Yeye mwenyewe sokwe mkubwa, sokwe mtoto kaja kamweka juu ya meza.
Yule mtoto anainua mkono kama ananiomba kitu hivi. Kama anaomba. Yule bwana akasimama kama kawaida yake, mikono kaweka nyuma. Basi mtangazaji, mimi nilichofanya ninajikuta nakimbia, nimeenda mpaka jikoni nikapakua chakula wali. Nilipopakua chakula nikamwekea yule mtoto yule sokwe. Yule mtoto alikuwa anakula kama hajawahi kula, haraka haraka.
Yaani kama mtu mwenye njaa kali.
Yani mwenye njaa kali anakula haraka haraka. Sasa wakati narudi kumpatia ile sahani ya chakula, narudi shakumu si matusi, yule sokwe baba yule akanidaka mimi mkono. Aliponidaka mkono akanivuta kwenye kifua chake. Tumesimama koridoni, akaniinua mguu akaniweka kwenye bega lake. Lakini ndo sokwe mengine hafai hata kusimulia. Ndo tukamalizana kwa staili hiyo kwa hapo, lakini kaja kama sokwe. Kia sana shangaa, saa ingine nashangaa hata huyu bwana nilokuwa naye, yani mimi simuelewi, huyu bwana ambaye naishi simuelewi hata kidogo. Yani mambo yake yani naye kama huyo huyo tu. Nahisi kama mpaka saa ingine namwambia huyu na wewe jini, yani sina hata raha ya maisha. Na mimi nahisi tu hivyo.
Kwamba labda amekuja kwa umbile la binadamu.
Yani ni vituko kwenda mbele. Saa ingine kiangalia mwili wake, yale maumbile yake, nafananisha kama yule jini. Yani mpaka namwambia mbona wewe upo kama nini, namwambia si nishakuhadithia kuna siku nimeota nimelala na jini. Basi na ndio upo hivyo hivyo, anabaki tu anaishia hivyo. Lakini mtangazaji, story ngumu.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi. Yani story ngumu, hata wewe unaishi naye mimi na wasiwasi naye mkubwa sana. Yani sana.
Ana viashiria vingi ambavyo vinafanana naye.
Yani vingi, yani nimeonyeshwa vingi juu ya yeye, jinsi alivyo kabla sijakuwa naye na nilivyokuja kumkuta mwili wake, jinsi vitu nilivyokuwa naonyeshwa huyu binadamu ambaye niko naye, na anavyo mwilini mwake, ambapo mimi nilishaonyeshwaga kabla hata sijakutana naye. Mpaka ndo maana namuuliza kwani wewe jini? Ananiambia mimi binadamu. Namwambia sio kweli. Ndio hivyo maisha yangu mtangazaji.